Hivi nilivyo ni neema yako tu, hapa nilipofika ni mkono wako tu. Hivi nilivyo ni neema yako tu, hapa nilipofika ni mkono wako tu. Umeniongoza, umenipa nguvu kwa neema. Oh, umeniinua ewe Mungu wangu, umeniketisha na wakuu kwa neema yako, kwa neema yako. E Bwana, nimesamehewa kwa neema yako, nimeokolewa kwa neema yako, nimesamehewa.
Kwa neema yako nimesamehewa, neema yako nimeokolewa, neema yako nimesamehewa, kwa neema yako nimeokolewa, neema yako nimesamehewa, kwa neema yako nimeokolewa, kwa neema yako nimesamehewa, kwa neema yako nimeokolewa, kwa neema yako nimesamehewa.
Nilikuwa sifai, nilikuwa sijiwezi, nilikataliwa. E Bwana, kwa neema yako, e Bwana, kwa hiyo neema nimesamehewa, nimepewa jina jipya. E Yesu, kwa neema yako. Oh. Hebu mwangalie Mungu alivyo mwaminifu.
Yes.
Mimi ni yule mwanamke ambaye kuna wengi wakiniona wanamuona Yesu ndani yangu kwa sababu hawakuamini kama leo ningefika hapa. Wapo wengine walinibeza, unaokoka unapotea. Wapo wengine walining'onga, huyu bwana hafai tena. Kuna wengine waliniacha kama mama yangu aliniacha akanitelekeza, wakasema tuone atafika wapi, wakasema tuone atakimbilia kwa nani.
Yes.
Lakini mwangalie Yesu, huyu Yesu niliyemfuata, akamwita mama yangu, na ndiye aliyeniozesha na ndiye aliyenifanyia send off. Lakini kumbuka alikuwa ni Muislamu. Hallelujah. Give God glory, give God glory.
Yes.
Lift your voice to Jesus.
Yes.
Celebrate Jesus. Celebrate Jesus.
Oh.
Aliyeniokoa, aliyenisaidia, aliyenipa jina jipya, aliyeniita kwa jina lake, akasema mwanamke nenda, simama, go and use your voice.
Yes.
Go and talk to woman. Tell them hakuna muda wa kupoteza, ni muda wa kuomba, ni muda wa kusema na Bwana kwa habari ya kile Mungu ameachilia, kwa habari ya ule wito aliokupa.
Yes, Jesus. Asante kwa neema yako. Yes.
Anasema mkawaite wanawake waombolezao waje kuomboleza, zile mauti zisije zikapita.
Yes. Oh.
Mwanamke umeaminiwa na Bwana.
Utukufu. Wanawake oye! Wanawake tunaweza. Haleluya. Basi kwa nafasi ya pekee kabisa, kabla sijawaita waimbaji wenyeji, niombe kumkaribisha Pastor Joyce. Haleluya. Chapie Yesu makofi na vigelegele.
Oh.
Huyu ni mchungaji pia.
Uninyunyiziaye maji. Oh yes. Wakati wa ukame huachi ninyauke. Ona kuimba na kupenda na kupenda. Oh, nakupenda Baba, nakupenda mnyunyizi wangu, Usininyauke. Oh, nakupenda. Imba nakupenda. Nakupenda. Oh, yeah, nakupenda Baba. Hallelujah. Mnyunyizi wangu. Oh. Hey, hey, hey. Oh, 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 oh. Na. Imba nakupenda. Nakupenda. Hallelujah. Oh, nakupenda Baba. Oh, Rabba Sheke Rabo. Oh, mnyunyizi wangu. Mnyunyizi wangu. Oh, nakupenda. Hallelujah, hallelujah. Rikobo shanta rabo sikaraba baba baba. Oh Jehova, usiku wa leo tuko hapa Bwana. Tunakuhitaji wewe ambaye ni mnyunyizi Jehova. Oh raba shanta rabo sikaraba. Oh rikobo sherebo santa. Mbingu zikijawa sifa, haleluya yangu iwe ya kwanza. Oh, rokofosha.
Oh, yes.
Mbingu zikijawa sifa, haleluya yangu iwe ya kwanza. Oh yes, Lord Jesus.
Yes.
Haya ni maombi yangu. Oh yes, Lord. Unikumbuke. Ah. Mbingu zikijawa sifa, haleluya yangu iwe ya kwanza. Haleluya, haleluya. Baba namuna gani? Baba namuna gani? Hey! Baba namuna gani? Oe, oe, namuna gani? Aha. Baba namuna gani? Baba namuna gani? Ah. Baba namuna gani? Oe, oe, namuna gani? Baba, baba, baba.
Baba namuna gani?
Namuna gani baba?
Baba namuna gani?
Twende, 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 twende.
Baba namuna gani?
Oe, oe, Oh, imba baba, baba, baba.
Namuna gani? Baba namuna gani?
Namuna gani baba?
Baba namuna gani?
Oh, baba.
Baba namuna gani?
Ehe.
Oe, oe, namuna gani?
Nikuimbie namuna gani? Oh, nikucheze namuna gani? Ah, Baba namuna gani? Oe, oe, namuna gani? Imba baba, baba.
Baba namuna gani?
Namuna gani baba?
Baba namuna gani?
Hallelujah. Ah,
Baba namuna gani? Oe, oe, namuna gani?
Tukucheze namuna gani? Tukusifu namuna gani? Alinitafuta,
Alinitafuta Kalvari, akanitua na mizigo.
akanitua, Hiyo hiyo
Hiyo hiyo Kalvari,
Yahweh Sabaoth, Yahweh Sabaoth, Yahweh Sabaoth, Yahweh, Yahweh Yahweh
Yahweh Sabaoth, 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 Yahweh Sabaoth.
Yahweh, Yahweh Yahweh, oh Yahweh, Yahweh.
Sakaya sataboseke. Rikarabosa katarase. Ekosa ya ndarababaseketa. Rikarabose ketereri ndarabosea. Ukiwa umesimama, mwambie Mungu, kama nilivyoacha kitanda, kama nilivyoacha familia yangu, kama nilivyoacha nyumba yangu, kama nilivyoacha chumba changu, leo nenda ukajibu ile haja ya moyo wangu. Nenda ukanijibu leo ile haja ya moyo wangu. Jioni ya leo nenda ukanikumbuke, nenda ukarejeshe ile thamani iliyokuwepo katika maisha yangu, iliyokuwepo katika maisha yangu. Nimelia vya kutosha. Leo najua nitakutana na miujiza. Najua leo nitakutana na Mungu mwenye majibu. Jioni ya leo sitarudi kama nilivyokuja. Jioni ya leo sijaja kupoteza muda. Jioni ya leo sijaja kukesha hapa bure. Najua yapo majibu ya maisha yangu. Najua yapo majibu ya maswali yangu. Najua yapo majibu ya kila ambayo limekuwa likitatiza maisha yangu. Najua yapo majibu katika familia yangu. Nimekuja kwa niaba ya familia yangu. Nimekuja kwa niaba ya ukoo wangu. Nimekuja kwa niaba ya mume wangu. Nimekuja kwa niaba ya watoto wangu. Jioni ya leo ninataka ukombozi ukaonekane katika jamii yangu, katika jina la Yesu Kristo. Kupitia mimi jioni ya leo nataka ukoo wangu ukakombolewe, magonjwa ya ukoo yakakome kupitia kukesha kwangu, magonjwa yakakimbie kupitia kukesha kwangu, kila laana ya ukoo ikaachilia ukoo wangu katika jina la Yesu. In the name of Jesus. Vile ambavyo umekuja katika huu mkesha, na vile ambavyo unamuomba Mungu, na vile ambavyo unazungumza na Mungu, ndivyo ambavyo utapokea majibu ya maisha yako, ndivyo ambavyo utapokea majibu ya maswali yako. Kwa hiyo ukikaa hapo, acha ustaarabu. Haleluya. Ustaarabu uache pembeni. Kama ungekuwa mstaarabu sana, basi ungelala nyumbani. Lakini kwa kuwa umekuja hapa, tunahitaji majibu kutoka kwa Mungu. Glory to God. Shangilia Yesu kwa makofi. Shangilia Yesu kwa makofi. Naitwa Prophetess Lily IPM. Ninamshukuru Mungu kwa neema hii. Namshukuru Mungu kwa ajili yako wewe ambaye umeweza kufika katika ibada hii ya usiku wa urejesho. Hili neno ni zito sana mbele za Mungu. Machoni pa watu inawezekana likawa la kawaida, lakini mbele za Mungu ni neno zito sana. Na kuna mwanamke mmoja aliyefika humu ndani jioni ya leo atakwenda kurejeshewa kweli. Na yupo ambaye amekuja jioni ya leo ana uwezo wa kutoka hapa kwa sababu hajui kilichomleta. Lakini yule anayejua nini kimemleta leo atakwenda kupokea zaidi ya vile alitarajia. Tukiwa tumesimama hivyo hivyo, napenda twende kujifunza kidogo, kisha utakaa. Mungu aliponiambia
Niandae usiku wa urejesho. Tayari alikuwa ameshasema na mimi katika ulimwengu wa roho ya kwamba wanawake kuna kitu wamekipoteza katika maisha yao. Wanawake kuna kitu kimepotea katika maisha yao. Mabinti kuna thamani imepotea katika maisha yao. Na kwa wale ambao watatii na kusikia hili neno litakwenda kuwarejeshea thamani yao. Na ndio maana jioni ya leo niko hapa kwa ajili ya kuzungumza na wewe. Na ndio maana jioni ya leo nimesema lazima nitasema na wewe. Na kwa kuwa Mungu hakusema bure, basi leo itakwenda kutokea. Ni kwa nini iwe urejesho wa mwanamke na si urejesho wa mwanaume? Ni kwa nini iwe urejesho kwa mabinti na si urejesho kwa wazee wa kiume? Nazungumza na mabinti kwa sababu Mungu ameweka uzao ndani yetu ambao ameweza kutulenga kwamba sisi tutaweza kuzalisha generation to generation. Lakini katika kuzalisha kwetu, kabla ya kuzalisha tayari ibilisi yupo akiwinda maisha yetu.
Uh-huh.
Ndio maana mabinti wengi kabla ya kufikia kwenye hatua ya kuwa mama, tayari thamani yao inakuwa imeshaibiwa.
Yes.
Tayari uwezo wao kama mabinti wa kike inakuwa tayari imechukuliwa.
Mm-hmm.
Na nitakwambia inachukuliwa kwa namna gani. Mwanamke au binti, kitu ambacho hukitambui, upo katika vita kubwa kuliko mwanaume. Mwanamke una vita kubwa kuliko mwanaume. Vita yako ni kubwa kwa sababu ni vita ya toka kizazi na kizazi, ipo juu ya maisha yako.
Oh yes. Mm-hmm.
Tukiangalia wanadamu wa kwanza kabisa ambaye ni Adam pamoja na mke wake kipenzi katika bustani ya Eden, ukisoma Mwanzo 3:15 utaona vile Mungu ambavyo mwenyewe, sio kwamba mtu mwingine, sio malaika. Hapa nazungumza na Mungu aliyeziumba mbingu na nchi.
Uh-huh.
Yeye mwenyewe alisema ya kwamba nimeweka uadui kati yako wewe na huyu ibilisi.
Yes.
Kwa vita ya mwanamke imewekwa na Mungu mwenyewe, ambaye tayari ibilisi anajua ana mtu anayepambana naye, naye si mwingine bali ni mwanamke.
Oh yes. Uh-huh. Uh-huh.
Haijalishi kwamba huyo mwanamke ana muonekano gani, lakini maandiko yanasema mwanamke.
Mm-hmm. Yes.
Haikuishia hapo tu kwamba ni mwanamke, bali na uzao wa mwanamke.
Oh yes. Preach, woman of God. Yes. Glory to God.
Alisema uzao wa mwanamke utakuponda kichwa.
Uh-huh.
Ndio maana shetani anapoona mwanamke hata ana mimba tu, tayari anaanza vita. Maana ana hofu, anajua kinachozaliwa tayari ni adui yake, anakuja duniani.
Uh-huh. Uh-huh.
Maana tayari Mungu alishasema atakachokizaa pia kitakuwa ni adui wa shetani.
Yes.
Mwanamke unapobeba mimba ndani ya tumbo lako umebeba daktari mkubwa.
Uh-huh.
Unapobeba mimba ndani ya tumbo lako umebeba mwanasheria mkubwa.
Mm. Uh-huh.
Umebeba mtu ambaye anaweza kuja kuwa rais, anaweza kuja kuwa rais, anaweza kuja kuwa waziri, anaweza kuja kuwa mfanyabiashara, anaweza kuja kuwa kansela, anaweza kuja kuwa mtu yoyote.
Mm. Yes. Yes. Uh-huh.
So lazima shetani aanze kupiga kabla kile kitu hakijatoka.
Yes. Uh-huh.
Are we together?
Oh yes, madam.
So vita yako ni kubwa.
Yes.
Na kama unajua vita yako ni kubwa, hautakiwi kulala wala kufumba jicho hata dakika moja.
Oh yes. Uh-huh. Uh-huh.
Lazima ujue uko vitani all the time.
Oh yes.
Ndio maana ukienda Muhimbili utaambiwa kuna specialisti wa magonjwa ya watoto.
Mm-hmm.
Kwa nini? Uzao wa mwanamke utakuponda kichwa.
Uh-huh.
Ukienda Muhimbili utakuta kuna specialisti wa magonjwa ya wamama.
Yes.
Kwa nini? Kwa sababu tayari ameambiwa nimeweka uadui kati yako Mwanamke.
Amina.
Ili aweze kushinda vita ni lazima apambane na mwanamke.
Yes.
Wewe mwanamke umejisahau ya kwamba uko vitani na shetani mwenyewe face to face. Leo jioni ya leo.
Oh yes.
Nasema jioni ya leo.
Oh yes.
Jioni ya leo.
Oh yes.
Kupitia wewe na mimi tutakwenda kurejesha thamani ya maisha yetu.
Amen.
Kuna watu wako hapa. Binti kama binti.
Yes.
Kuna vitu ambavyo umejikuta umevipoteza wakati ambapo ulijikuta uko katika mahusiano na kijana. Siku umetembea na kijana tu akavunja usichana wako, tayari thamani yako ikapotea. Tayari shetani akachukua ile covenant ya damu, tayari akaanza kutembea nayo ya kwamba huyu lazima nimtese, maana tayari yupo katika vita na mimi.
Yes.
Na namna ya kukutengeneza binti kukuharibu, hakuna mahusiano utaingia yatakaa
Kabisa.
Kwa nini? Kwa sababu anataka akuaibishe kwamba yeye ameshinda. Hakuna ndoa utaingia utakaa. Majaribu yatainuka kwa sababu tayari shetani yuko vitani. Utazaa watoto watakuwa na magonjwa kwa sababu shetani anaogopa kuona una mtoto mwenye afya njema. Jioni ya leo.
Oh yes.
Nasema jioni ya leo.
Oh yes.
Mungu aende akarejeshe thamani ya maisha yako.
I receive.
Mungu aende akarejeshe thamani ya usichana wako.
I receive.
Mungu aende akarejeshe thamani ya wanauke wako.
I receive.
Kila kilichochukuliwa na shetani kiende kurejea katika maisha yako.
Yes. I receive.
Kila kilichochukuliwa na ibilisi kiende kurejea katika maisha yako.
I receive.
Kiende kurejea katika familia yako.
I receive.
Katika jina la Yesu Kristo.
I receive. Yes. Glory to God. Preach, woman of God.
Na ili uweze kushinda hii vita, my dear.
Yes.
Maandiko yanasema ukisoma katika kitabu cha Waefeso 6 mstari ule wa 10, anasema Waefeso 6:10. Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake. Mstari wa 11, vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. 12, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Tupo katika vita, lakini kupambana kwetu sio katika ulimwengu wa mwili, sio katika ulimwengu wa damu, ni katika ulimwengu wa roho. Maana hata kuharibiwa kwetu kulianza katika ulimwengu wa roho. Kuharibiwa kwetu kumetokana na sisi kufanywa maagano katika ulimwengu wa roho, halafu imekuja kujidhihirisha katika ulimwengu wa mwili. Anasema jifungeni silaha viunoni mwenu, jifungeni. Yaani unaposema kweli wewe ni mtu wa Mungu, hebu kweli uwe mtu wa Mungu kweli. Simama kweli kwamba mimi kweli ni mtu wa Mungu. Hata shetani akikusogelea awaze anakuanzaje. Ukiendelea kusoma ili uweze kuzishinda zile hila za shetani. Hatuwezi kushinda vita au hila za mwovu shetani au mipango kama hatuna msaada wa Mungu. Hatuwezi kuokoa vizazi vyetu kama hatuna msaada wa Mungu.
Kujua kuomba kama hatuna msaada wa Mungu, tutakuwa kama wengine wa mataifa. Tutakuwa kama wengine wa mataifa. Unajua kuna wakati lazima ujikubali. Useme kwamba hivi mimi nikijiangalia hivi, kama sio Mungu, kwa haya ambayo nayapitia ningelikuwa wapi?
Aha. Yes.
Ningelikuwa nani kama sio huyu Mungu? Ningelisimama mbele ya nani kama sio huyu Mungu? Ningesema nini nikasikika kama sio huyu Mungu? Sasa kama unajua kama sio Mungu, haupaswi kuogopa.
Oh yes.
Haupaswi kuwa na hofu.
Yes.
Wewe binti, ulikuwa na mume wa mtu anakuhudumia. Leo baada ya ibada hii sema sitaki kuwa na mume wa mtu, nataka kukaa peke yangu, halafu nione kama Mungu aliniumba ya kwamba nisipolelewa na bwana wa mtu nitakufa. Nione.
Amen. Yes. Tunapona mama.
Acha kuogopa.
Yes.
Wewe kaka, umenitumia miaka mingi bila maendeleo yoyote, kwetu uendi, kwetu hawakujui, unanichezea leo, umenibinua hivi, kesho vile, kesho lele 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 lele. Mama umetumika, umerelax. Baada ya ibada hii sema nakataa kuanzia leo.
Amen. Yes.
Hautanivua nguo tena mpaka uende kwetu.
Yes. Aha.
Sikiza nikwambie, ujasiri ndo huu tulionao watoto wa Mungu.
Amen.
Na unapoonyesha ujasiri, Mungu anasimama katikati yako. Na akishasimama katikati yako atakuletea wa kufanana na wewe.
Amen. Yes. Aha.
Glory to God.
Amen.
Acha kusema yani yule ndo ananilipiaga kodi, jamani nitaishije? Mungu hakukuweka tumboni mwa mama yako uje ulipiwe kodi na mume wa mtu.
Kabisa. Tunapona.
Mungu hakukulinda miezi 9 eti kwamba miezi 9 hii namlinda huyu mtoto tumboni aje azaliwe halafu maisha yake yaendeshwe kwa kudanga barabarani. Hapana.
Tunakataa.
Hizo ni shortcut tu ambazo wengi tumekuwa nazo, lakini kuanzia leo baada ya kujitambua hatutafanya shortcut.
Oh yes.
Kile tulichokipata kwa shortcut kitatusaidia kufika kwenye hatima ya maisha yetu.
Amen. Yes.
Usiogope ukasema kwamba vile nitavirudisha au itakuwaje. Hapana. Vile tulivyovipata kwa shortcut tutavitumia hivyo hivyo. Mwambia Mungu tusamee Bwana. Kweli nilivipata kwa kudanga, lakini from now on nataka huu ndio uwe msingi wa maisha yangu.
Amina.
Halafu nianzishe kitu kupitia hii niloipata. Sasa jamani, utarudisha?
Hapana.
Urudishe nyumba. Ulipambania maidia, ulipambana wewe ukapata, uirudishe?
Hapana.
Haturudishi. Eti ile gari ulipewa uirudishe? Usirudishe, tumia. Ile simu usirudishe, tumia.
Tupe kodi. Aha. Tupe kodi mama.
Hey. Tukimwambia yeye arudishe anaweza? Yeye kuweza? Glory to God.
Oh yes.
Bado unao wakati. Yani bado unao nafasi ya kufanya mapinduzi katika hii dunia.
Amina.
Bado unao nafasi ya kufanya mapinduzi katika hii dunia.
Amen.
Kuna wanawake hawajui thamani Mungu aliyoiweka ndani yao.
Yes.
Hawajui kabisa. Yaani wao wanajichukulia wa kawaida sana. Ukijiangalia ziwa limelala unajiona umeisha, hauna thamani.
Hapana.
Mungu hakusema ziwa likilala thamani yako ndio imeisha. Amesema wewe ni mwanamke na ni msaidizi na ni last born wake.
Amen. Yes.
So who told you last born huwa anazeeka? Yaani wewe ukienda kwa baba hata uwe na miaka mingapi bado ni last born tu.
Kabisa.
Hallelujah.
Amen.
Mungu anakwenda kurejesha thamani. Kuna mabinti wengi wametamani kufanya step lakini wameshindwa.
Wameshindwa kufanya step zingine kwa sababu nyoka aliambiwa utagonga kisigino cha uzao, utagonga kisigino cha watoto wa mwanamke, utagonga kisigino cha huyu mwanamke.
Mm. Mm. Yes. Mm-hmm.
Let me tell you, kisigino chako kinapogongwa tayari hatua zako haziwezi kwenda sehemu sahihi.
Mm. Mm.
Hatua zako haziwezi kuongoza sehemu sahihi. Utapiga mtoto wa kike wewe kawa malaya, kumbe kisigino kiligongwa.
Uh-huh.
Kumbe kuna spirit ilipita ndani yake ili aharibikiwe tu.
Mm.
Hakuna biashara utafanya itaenda kwa sababu kisigino kiligongwa.
Mm.
Hakuna kitu utakianzisha kiende maana kisigino kiligongwa.
Yes.
Anasema wanawinda nyayo zetu.
Mm. Uh-huh.
Yaani tukitoa nyayo zetu wanaziwinda.
Mm.
Why wanawinda nyayo zetu? Wanajua hatua zetu ili tuweze kuyaendea mafanikio ni lazima ziwe salama na ziwe zimebarikiwa.
Yeah. Amen. Yes.
Mungu alimwambia Yoshua mwana wa Nuni, nenda popote utakapokanyaga nyayo zako. Nimefanyaje? Nimefanyaje? Nimekupa. Wewe ni wapi umepewa?
Mm.
Nini unacho? Uliingia wapi ukaweza kusimama? Uliingia kwenye hatua gani ukasimama na ukawa kielelezo kwa watu? Ulifanya nini na ukawa mfano kwa jamii? Ulifanya nini? Au watu tu midomoni wanasema mtoto wa fulani yule kashindikana, yule hana kitu, yule helelele, yule hivi. Mungu akusaidie leo. Nasema Mungu akusaidie leo. Kila ambacho kilikuwa kimechukuliwa kwa njia ya nyayo, kwa njia ya kutolewa usichana wako, kwa njia ya kuchukuliwa nguo yako, kwa njia ya kutembea na mtu ambaye alikuwa ana nuksi au alichukua ile nyota yako, kwa njia yoyote ambayo ulichukuliwa thamani yako, jioni ya leo Mungu akarejeshe.
Mm. Mm. Yes. Amen.
Nasema jioni ya leo Mungu akarejeshe.
Amen.
Kuna watu tumekuja lakini watoto wetu nyumbani hawaeleweki.
Uh-huh.
Tunasema hivi, tutarejesha kwa niaba yao.
I receive.
Kuna watu wengine tumekuja hapa lakini kaka zetu, ndugu zetu hawaeleweki.
Uh-huh.
Leo tutarejesha kwa niaba yao. Kuna watu tuko hapa lakini hata familia zetu hazieleweki.
Amen. Mm.
Leo kwa niaba yao tutarejesha.
Amen.
Hatujaja kukesha bure.
Uh-huh.
Nasema hatujaja kumlilia Mungu bure.
Oh yes.
Hatujaja kumuomba Mungu bure.
Uh-huh. Uh-huh.
Hatujaja kusali bure.
Yes.
Tumekuja tutoke na majibu.
I receive.
Tumekuja tutoke na watoto wetu.
I receive.
Tumekuja tutoke na kampuni zetu.
Yes.
Tumekuja tutoke na biashara zetu.
Uh-huh.
Tumekuja tutoke na degree zetu.
Amen.
Leo lazima turejeshe.
I receive. Uh-huh. Preach, woman of God. Uh-huh.
Nani?
Mm.
Nani anayeweza kucheza na watoto wa Mungu?
Mm-hmm.
Hayupo. Ila maybe umekubali kuchezewa.
Yeah.
Na yeyote anayechezewa bila kujua, hiyo si kwamba huyo mtu hafai tena, ila the moment anajua, kama jinsi ulivyotambua wewe.
Mm. Mm.
Ukikaa tu unasema kuna tangu nimelalaga na yule baba.
Mm.
Yaani roho inakwambia tangu nimelalaga na yule baba, tangu hapo maisha yangu yaliharibika.
Mm-hmm. Mm.
Mungu anasema na wewe,
Yes.
tangu nimelalaga na yule kaka maisha yangu ndio yakaharibika.
Mm.
Hapa mjini, yani duniani hapa tulipo, kuna wababa wako tayari kukufukuzia binti, wako mbio sana na fedha yoyote ile, lakini wanachotaka ni utu wako.
Oh yes. Mm. Mm-hmm. Yes.
Wanachotaka ni utu tu.
Mm.
Na utu wako ni upi? Mbona kaniacha, kaacha kila kitu, kwani kaondoka nayo? Kaondoka nayo, kaondoka nayo ndio.
Mm-hmm. Hapo sasa.
Yaani yeye sio kwamba kuondoka nacho hicho akikokotoe. Ameondoka na utu wako, lile jasho lako ameondoka nalo, tayari ni nyota yako.
Kabisa.
Ni kweli amekiacha hicho unacho, lakini kipo tu. Ndio maana wanakuja paa wanaacha, paa wanaacha, paa wanaacha, paa wanaacha.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Wakati mwanzo kila mtu alikuwa anakuona kama lulu hivi.
Mm.
Mungu leo, nasema Mungu leo, kama alivyo binti mdogo, kila mwanaume anamwangalia, kila Anamtamani, ndivyo narejesha hiyo thamani katika maisha yako.
Yes. Oh yes. Uh-huh. Mm. Yes. I receive.
Haijalishi una miaka mingapi, haijalishi una umri gani, haijalishi umepitiwa na watu wangapi, lakini Mungu leo anakurejeshea thamani.
Yes. Oh yes. Uh-huh. I receive. Yes. Glory to God.
Na the moment anarejesha,
Mm.
jamani naogopa, ila the moment anarejesha.
Oh yes.
Kuna mtu ana miaka 45 atakuja kuniambia nimepata mchumba.
I receive. Uh-huh.
Kuna mtu ana miaka 50 atakuja kuniambia nimepata mchumba mama.
Yes.
Ibada ile baada tu ya kuomba nilipata mchumba.
Mm-hmm.
Ikawe kwako in the name of Jesus.
I receive.
Ikawe kwako in the name of Jesus.
I receive. Mm.
Kuna watu matumbo yenu yamefungwa.
Mm-hmm.
Yamefungwa katika nguvu za giza, msizae.
Yes.
Au hata mkizaa basi mzae mapooza.
Uh-huh.
Sasa baada ya ibada hii hutazaa mapooza, na kuzaa utazaa.
Mm.
Na utalea watoto wako wa kike na wa kiume.
Amen. Yes. I receive.
Na ndani ya tumbo lako atatoka rais. Ndani ya tumbo lako atatoka daktari.
Amen. I receive.
Ndani ya tumbo lako atatoka mbunge. Ndani ya tumbo lako atatoka mtu maarufu.
Yes. Uh-huh, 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 uh-huh.
Ndani ya tumbo lako atatoka nabii mke, atatoka nabii mume.
Yeah.
Ndani ya tumbo lako atatoka mfanyabiashara.
Mm. I receive.
Ndani ya tumbo lako atatoka watu ambao watu wengine watapata msaada kutoka kwako.
I receive. Yes. Uh-huh.
Kuna wanawake wengine tunatukanwa kwamba tangu nilivyokuoaga maisha yangu yameharibika.
Mm. Mm-hmm.
Yaani wewe mwanamke ni nuksi.
Mm.
Anaweza akaongea yuko sahihi kwa sababu ni kweli ulikuwa umeshachezewa ukachukuliwa nyota.
Mm.
Baada ya kurudi nyumbani tu leo, riziki zikafunguke kwa mume wako.
Uh-huh. I receive.
Nasema riziki zikafunguke kwa mume wako.
Yes. I receive.
Kama alikuwa na ofisi moja akaongeze.
Amen.
Kama alikuwa na kazi moja akapate nyingine.
Amina.
Kama alikuwa hana kibali akapate kibali.
Amen.
Katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Yes. Mm.
Halafu baada ya hapo sasa ndo utageuka yule mwanamke wa methali kwamba watoto wake wakamuita heri, mumewe naye akamuita heri.
Mm-hmm. Uh-huh. Amen.
So from today hautaitwa wewe ni laana baada ya kuja kwenye maisha yangu.
Amen. Yes.
Atasema hakika ulikuwa wapi?
Hallelujah. Mm.
Nasema ulikuwa wapi wakati nahangaika?
Mm-hmm.
Wakati nalialia na mapenzi ulikuwa wapi?
Uh-huh.
Atasema leo nimejua kote nilikopita, kumbe nilikuwa ninachezewa.
Yes. Uh-huh. Mm.
Yaani naye mwanaume atasema alichezewa eti.
Uh-huh, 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 uh-huh. Yes.
Mwanaume naye atasema kumbe kote huko nilikuwa nachezewa.
Oh.
Sasa nimempata wangu.
Mm.
Ah, haleluya. Haleluya mtoto wa Mungu.
Amen. Yes.
Haleluya mtoto wa Mungu.
Amen.
Lakini sasa nilisema neno langu ni dogo sana, lakini linayo nguvu ndani yake.
Yes. Mm, mm.
Linayo nguvu kubwa sana ndani yake.
Amen.
Na yule ambaye anaamini tu, kuanzia huu mwezi tunaumaliza, atakwenda kuona mabadiliko makubwa.
Mm. Yes. I receive. Mm.
Atakwenda kuona mabadiliko makubwa.
I receive.
Lakini tamanio langu kila siku, na sitachoka kuongea, kila nikisimama sitachoka kusema, mwanamke, hebu kuwa na kitu kidogo cha kufanya.
Mm. Yes. Mm. Yes. Amina.
Hii sitaacha kuongea kwa mabinti na wamama siku zote. Hebu kuwa na kitu cha kufanya.
Amina. Amen.
Kitu cha kuleta 500 kwenye mikono yako, hebu uwe nacho.
Mm.
Uwe nacho.
Amina.
Ehe, utanikumbuka baadaye.
Amen.
Napokea kesi za mabinti za wanawake wengi sana. Mateso wanaopitia katika familia zao.
Mm.
Kwa sababu wameonekana hawana pa kukimbilia, wala hawana kitu, wala hawana pa kujishika.
Mm.
Yaani anajua nikimwacha leo hana pa kwenda. Kwa hiyo mama unateseka, unakaa kwa sababu huna sehemu ya kwenda.
Yes.
Sasa kwa nini uishi katika hayo maisha wakati Mungu amekupa miguu miwili?
Mm.
Mungu amekupa mikono miwili.
Uh-huh.
Mungu amekupa macho. Na zaidi sana amekupa akili nyingi mwanamke.
Yes.
Heshima ya maisha yako inategemea pia nini unaingiza katika familia.
Yes.
Amani ya maisha yako inategemea nini unazalisha katika maisha yako.
Amina.
Ni wachache sana ambao wanakutana na Bill Gates, maana ni mmoja. Sasa wote mkimvizia huyo mtampata wapi? Kwamba amekuta kila kitu. Na maisha ni siri kubwa sana.
Yes.
Huyo mwenye nazo zote alopanga kukuchukua, are you sure amekuchukua kwa sababu ya upendo au kwa sababu una kitu ndani yako? Wewe mwenye biashara lakini haikui, kuanzia leo ikaanze kukua.
I receive.
Wewe mwenye kazi lakini mshahara ukipata ueleweki, kuanzia leo mshahara upate na uanzishe vitu vingine.
I receive.
Wewe ambaye hata mtaji huna, ambaye huna hata mtaji, Mungu akainue mtu huko aliko.
Amina.
Popote pale alipo.
Yes.
Aje na upepo akisulisuli popote pale.
Amen.
Popote pale alipo aje katika maisha yako.
Amen.
Akuletee mtaji hata kidogo tu.
Amina.
Hata kidogo tu.
Amen.
Na nikwambie hiyo chance ukiipata, nenda kaitumie.
Amina.
Nasema nenda kaitumie.
Amen.
Kwamba Mungu ataleta watu. Ataleta watu katika maisha yako mwanangu.
Amina.
Atakuinulia watu.
Yes.
Watasimama na wewe.
Amen.
Watasimama na wewe.
Yes.
Nami nakuombea kwa uchungu kabisa, kwa sababu najua. Najua maisha ya mwanamke ukiishi huna kitu vile yanavyokuwa mabaya.
Oh yes.
Vile yanavyokuwa na uchungu na manyanyaso. Yes, kukute katika maisha yako. Ndio maana niko hapa kukuombea.
Amen.
Simama hapo ulipo. Wakati tunakwenda kumaliza ibada hii. Sisi ilikuwa pointi yetu ni usiku tu wa urejesho. Usiku huu wa urejesho hatukuwa tunamaanisha kwamba tutakesha hadi asubuhi, lakini usiku tu huu kuna kitu kimefanyika. Katika anga la Dar es Salaam yote, kuanzia sasa jina lako linasumbua kwenye masikio ya watu. Katika anga hili kuna watu sura yako inasumbua tayari. Kuna mtu atakukumbuka hata utawaza akanikumbukaje huyu miaka yote hii. Kuna watu watasema njoo ile project tufanye, utawaza mbona ni muda mrefu alinishirikisha, alikuwa wapi? Mbona alishanisahau? Kuna watu walikuzibia tu, lakini leo Mungu ameniambia ya kwamba vinarejeshwa katika jina la Yesu. Nyosha mikono yako juu. Kuna watu ile kitu yako ilichukuliwa kupitia mikono. Ile riziki yako ilichukuliwa kupitia mikono. Mikono hiyo ikarejeshwe. Anasema atabariki kazi ya mikono yetu. Lakini kinyume cha kubariki kazi ya mikono yetu, kuna kinyume cha kulaani kazi ya mikono yetu. That's why kila tunachokishika kimelaaniwa tu. Kwa sababu kuna mtu kwa upendo wako tu ulimpa 1000. Kwa upendo wako tu ulimpa 500 mkononi. Kwa upendo wako tu ulimpa 10,000 mkononi. Lakini ile ikaenda kuwa kifungo cha maisha yako. Akaenda kukufunga. Akaenda kukufunga. Leo jioni ya leo, Baba, hiyo mikono, wakati umenyoosha hiyo mikono, naona neema ikirejea tena.
Naona neema ikirejea tena kwenye mikono yako. Naona baraka zikirejea tena katika mikono yako. Kwamba kila utakachokishika hakitapotea tena. Kuna watu mlianzisha biashara, lakini wakati mnashika tu kwa mikono yenu, zile biashara zikafa. Leo vinakwenda kurejeshwa. Tunapokwenda kuomba, omba kwa hasira, kwa kuchoka hiyo hali ya maisha, kwa kuchoka hiyo situation kwenye maisha yako, kwa kuchoka hiyo situation kwenye familia yako, vyote vikarejeshwe. Anasema mambo ya Mungu ni kama vile ya kijinga, ni kama vile ya utani, lakini kwa wale wanaofuata wanapokea yale majibu.
Yes.
Sema katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Taja jina lako. Mimi fulani bin fulani. Mimi fulani bin fulani. Kila aliyechukua utu wangu, kwa njia ya ngono, akachukua nyota yangu, na sasa anaitumia, Maisha yangu hayaeleweki.
Kila aliyechukua utu wangu kwa njia ya ngono, akachukua nyota yangu, na sasa anaitumia. Maisha yangu hayaeleweki.
Chanzo ni yeye.
Chanzo ni yeye.
Mambo yangu hayaendi.
Mambo yangu hayaendi.
Chanzo ni yeye.
Chanzo ni yeye.
Ndoa yangu haieleweki.
Ndoa yangu haieleweki.
Chanzo ni yeye.
Chanzo ni yeye.
Leo, katika jina la Yesu, narejesha utu wangu.
leo katika jina la Yesu, Narejesha utu wangu.
Mungu, wewe ni Mungu wa rehema.
Mungu, wewe ni Mungu wa rehema.
Naomba ukanirehemu.
Naomba ukanirehemu.
Najua nilikosea.
Najua nilikosea.
Nilikukosea.
Nilikukosea.
Nilitoka nje.
Nilitoka nje.
Nikatembea na mtu.
Nikatembea na mtu.
Ndio maana akachukua nyota yangu.
Ndio maana akachukua nyota yangu.
Naomba irejeshe leo.
Naomba irejeshwe leo.
Rejesha nyota yangu.
Rejesha nyota yangu.
Rejesha nyota yangu.
Rejesha nyota yangu.
Nyota ya wanangu.
Rejesha nyota ya wanangu.
Nyota ya wanangu.
Nyota ya wanangu.
Rejesha.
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 Nyota ya binti yangu.
Katika jina la Yesu.
Nyota ya binti yangu.
Katika jina la Yesu.
Rejesha.
Rejesha Bwana.
Katika jina la Yesu.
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 Katika jina la Yesu. Rikopo shakarapasika. Rejesha Bwana, rejesha Bwana.
In the name of Jesus.
Rejesha katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Rejesha katika jina la Yesu. Rejesha katika jina la Yesu.
Wewe ni Mungu wa urejesho.
Oh, rakapasheke rapapapapa.
Wewe ni Mungu wa urejesho. Nenda ukarejeshe.
Rikopo sherebosa kapa.
Karejeshe jioni ya leo.
Katika jina la Yesu.
Karejeshe jioni ya leo.
Katika jina la Yesu. Nyota yako inarejeshwa katika jina la Yesu.
Karejeshe jioni ya leo. In the name of Jesus.
Oh, rakapasheke rapa.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Rikopo.
Kila aliyechukua baraka yangu kwa njia ya unyayo, kila ninakokwenda, sionekani kama mtu, sionekani kama nimesoma, sionekani kama nina kitu nacho, kila sehemu ananibeza, kumbe nyota yangu alichukua kupitia miguu yangu.
Kila aliyechukua baraka yangu kwa njia ya unyayo, kila ninapokwenda, sionekani kama mtu, sionekani kama nimesoma, sionekani kama nina kitu nacho, kila sehemu ananibeza, na nyota yangu alichukua kupitia miguu yangu.
Nasema na wewe miguu, nasema na wewe miguu, najua unanisikia, najua una masikio, najua unasikia, Rejea, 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 rejea katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Nasema na wewe miguu, nasema na wewe miguu, najua unanisikia, najua unasikia, una masikio, najua unasikia. Rejea, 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 rejea Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Rejea miguu yangu, rejea miguu yangu, rejea miguu yangu rejea miguu yangu, rejea miguu yangu.
Yes Lord, rejea miguu yangu katika jina la Yesu. Yes Lord, katika jina la Yesu.
Ewe nyayo, ewe nyayo, popote walipokuweka, popote walipokuweka, iwe kwenye pango, iwe baharini, iwe kwenye miti mikubwa, iwe kwenye makaburi, leo nakurejesha, nakurejesha kwenye himaya yangu, kwenye himaya yangu, kwenye himaya yangu, kwenye himaya yangu, katika jina la Yesu.
Ewe nyayo, wewe nyayo, popote ulipokuweka, popote walipokuweka, iwe kwenye pango, iwe baharini, iwe kwenye miti mikubwa, iwe kwenye makaburi, leo nakurejesha, nakurejesha kwenye himaya yangu, kwenye himaya yangu, kwenye himaya yangu, kwenye himaya yangu, katika jina la Yesu. Rikopo shakarapasika. Nyayo zako zinarejeshwa katika jina la Yesu. Binti, nyayo zako zinarejeshwa katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Rikopo shekerapasika.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Orakapashekerapa. Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kinapinduka.
Pinduka.
Pinduka. Kwa jina la Yesu.
Pinduka.
Kwa jina la Yesu.
Pinduka. Pinduka.
Kwa jina la Yesu. Oh, rakapashekerapasika. In the name of Jesus.
Oh, kaya.
My God, that is who you are. You are the way maker, way maker, miracle worker, promise keeper, light in
Yes, Lord. Oh, rakapasheke. Katika jina la Yesu.
Na tumbo, naomba uje hapa mbele haraka sana.
Yes. Yes, yes.
Mungu ananiambia niombee matumbo.
Oh, yes.
Mwanamke unasumbuliwa na tumbo, njoo mbele haraka sana, njoo mbele.
Yes.
In the name of Jesus.
Oh, maombi yangu ifike kwako, moyo uliopondeka sasa
In the name of Jesus. Matumbo yenu yanakwenda kufunguliwa.
kiu.
Nilienda kupiga ultrasound jana, wakaniambia mtoto hawezi kugeuka, nimebaki siku chache sana.
Madaktari wamesema,
Mtoto bado hajageuka na zimebaki siku chache, kwa hiyo zikipitiliza hatogeuka tena.
hao ni madaktari.
Ndio.
Mimi Mungu ameniambia usiku huu
Yes.
Amina.
mtoto huyu anageuka.
Katika jina la Yesu.
Amina.
Mtoto huyu anageuka na unakwenda kujifungua salama.
Amina mama.
Katika jina la Yesu Kristo.
Yes.
Kila mpango wa shetani,
Katika jina la Yesu.
ndio kile nimehubiri kwamba vita ya shetani na mwanamke ni kubwa. Inaanza tangu katika tumbo la mwanamke. Uzao wako ni mbarikiwa. Huyu mtoto atakuja kuwa mtu mkubwa sana.
Yes.
Nami naachilia uzima ndani yako.
Amen.
Pokea in the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Nini shida?
Hallelujah.
Shida yangu kubwa ni vidonda vya tumbo.
Vidonda vya tumbo vina muda gani?
Na kama miaka 2 sasa.
Jesus.
Unatumia dawa lakini hauponi.
Haviishi.
Pona kwa jina la Yesu.
Yes.
Pona kwa jina la Yesu. Uwe mzima in the name of Jesus.
Kama wewe Bwana,
Uwe mzima in the name of Jesus. Kuanzia sasa hutapata tena maumivu.
Mungu wetu, Mungu wetu.
Hii tarehe ya leo ikawe ya kwako ya kukumbukwa. Hili tumbo halitakusumbua tena.
Yes.
Pokea uzima kwa jina la Yesu. Kila kilichopangwa katika hili tumbo na kikataa usiku wa leo.
Yes, katika jina la Yesu.
Na kikataa usiku wa leo.
Yes.
Yes, katika jina la Yesu.
Hakuna ugonjwa utakaoumbika ndani yako.
Katika jina la Yesu.
Hakuna ugonjwa utakaotokea ndani yako.
Yes. Yes.
Uzima uwe ndani yako. In the name of Jesus.
Yes. Katika jina la Yesu.
Hakuna kansa, hakuna uvimbe, hakuna magonjwa yoyote.
Yes. Yes. Yes.
Wewe ni mzima kwa jina la Yesu Kristo.
Hallelujah.
Amen.
Glory.
Mpaka kwenye uke ili yakate mpaka nichome diclofenac.
Hallelujah.
Na zaidi ya miezi 7 sijaona siku zangu.
Hey, Father, in the name of Jesus.
Oh yes.
Jesus.
Wa kifo kupitia magonjwa ya kizazi,
Rikoposha katika jina la Yesu.
ninaamuru
Yes.
funguka sasa in the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Yes.
Umri alionao sio wa kukata hedhi.
Katika jina la Yesu.
Ukaone siku zako kwa jina la Yesu Kristo.
Yes.
Haya maumivu yakakome in the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Yakauke in the name of Jesus.
Yes.
Narejesha nyota yako pia. Narejesha thamani yako.
Yes.
Tangu sasa utaanza kufanya vitu vitaonekana.
Yes.
Tangu sasa heshima yako itarejea.
Yes.
Yes.
Tangu sasa utashika fedha zenye kukaa na kufanya mambo mengine.
Yes. Yes.
Tangu sasa uzao wako utakuita heri. In the name of Jesus.
Yes.
Hallelujah.
It is done.
Amen.
Oh, glory, Jesus.
In the name of Jesus. Yes.
Vitu vinatembea tumboni.
Vitu vinatembea. For how long?
Oh, Jesus.
Muda mrefu, miaka mingi.
Kwa muda gani? Muda mrefu. In the name of Jesus. Kila kilichoweka pando katika hili tumbo, kila kilichoweka makazi kwenye hili tumbo,
Kwa jina la Yesu. Kwa mamlaka ya jina la Yesu.
kikuachie kwa jina la Yesu.
Yes.
Achia in the name of Jesus.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Hautavisikia tena na uzima uko ndani yako in the name of Jesus.
Naachilia uzima ndani ya binti huyu. Kila kisasi cha shetani kilichokaa ndani yake kikamwachie in the name of Jesus. Kikuachie in the name of Jesus. Come out in the name of Jesus. Shangilia Yesu kwa makofi.
Yes, hallelujah.
Shangilia Yesu kwa makofi.
Yes, hallelujah.
Kama unaamini Mungu ametenda, shangilia kwa makofi.
Hallelujah.
Haleluya, watu wa Mungu.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya.
Amen.
Tumerejeshewa vitu vyetu.
Yes.
Tumepokea.
Katika jina la Yesu tumepokea.
Mbona mmekaa kama bado havijarudi? Nasema Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mshangilia Bwana Yesu kwa makofi mengi na vigelegele kama unaamini ya kwamba umepokea.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Yes, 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 yes. Oh, hallelujah, glory.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Mimi sio mhubiri, tumuombe Mungu. Bwana Yesu, tunasema asante kwa upendo wako.
Yes.
Baba, asante kwa siku hii mfalme wangu amani ambayo umeifanya.
Mm.
Wanawake tumeweza kukutana tena mahali hapa. Tunaamini kila ambacho adui alichukua amerejesha tena kwa utukufu wa jina lako Kristo.
Mm.
Wamekuja mbele zako na sadaka hizi mfalme. Naomba sadaka hizi Baba zikapate kibali katika kiti chako cha enzi.
Yes.
Sadaka hizi mfalme zikanene mema katika kiti chako cha enzi. Sadaka hizi Jehova ukafungue milango ya baraka.
Yes.
Sadaka hizi Jehova ukatende mema kwenye ndoa zao.
Yes.
Sadaka hizi Jehova zikatende mema kwa watoto wao.
Yes.
Sadaka hizi mfalme zikatende mema hata kwenye mahusiano yao. Mungu wa mbingu na nchi, ninakubariki, ninakutukuza.
Yes.
Maana wewe Jehova unatenda zaidi ya tarajio. Kupitia jina la mpendwa mwanao Yesu Kristo nimeomba nikiamini.
Hallelujah.
Amen. Barikiwa watu wa Mungu.
Pokea sifa Bwana. Pokea sifa Bwana. Heshima utukufu twakupa wewe. Pokea sifa Bwana. Pokea sifa